Watu Wasafi mna nini lakini? Mnalingia brand yenu. Au ulijua mimi mamangu mdogo hatukukataa kwa sababu ya hizo brand zenu? Eh? Niambie basi.
Alinitafuta kwa lengo la, aliniomba niwafanyie challenge. Aliambia niwafanyie challenge. Okay, bila kupoteza muda ningeomba hata tufanyie challenge mapema. Wewe sina simu yako?
Unayo.
Okay, toa simu yako. Na dada sina simu. Okay, toa password. Toa password.
Kwani unataka kufanya nini?
Ah, toa password. Wewe toa password kwanza. Hii ni challenge. Okay. Na dada toa password.
Wewe ndio unataka kufanya nini?
Okay. Sasa challenge iko hivi. Challenge ni kwa kutumia simu yako. Fanya hivi. Chukua simu, mpe mpenzi wako na mpenzi wako akupe simu. Mkino cha dakika sekunde tu, dakika chache.
Wewe unasema kuna surprise. Na surprise ndio hii.
Eh, wewe chukua simu. Wewe chukua tu mpe.
Kama
Kawaida mbona normal tu sana tu mna exchange tu simu hapo. Sio mbaya. Sasa mimi hapa hii challenge iko hivi, mimi na hapa sekunde 10. Kila mmoja akague simu ya mwenzie. Yaani katika upande wa DM wapi kokote tunakotakaye, mimi nakuacha ukague simu unakotakaye ndani ya sekunde 10.
Nini hichi sasa? Nini hichi ambacho unanifanyia baby? Nahisi hichi unachokifanya upo sawa, lakini hebu mimi nimekukosea nini lakini? Ama hizo pesa zako unataka uingilie mpaka familia yangu, lakini baby, yaani mimi unaona sikutoshi mpaka utoke na mama yangu mdogo. Hebu naomba niambie kaka. Samahani. Najua mimi ndo nimeitaka hii challenge, nimekupigia simu kwa sababu nilikuwa nataka nipate uhakika. Hebu naomba nisaidie. Hebu naomba nisaidie. Nisaidie kakaangu, hichi ni nini? Hata ingekuwa ni wewe ukuta labda mimi. Kakaangu mimi naishiwa hata nguvu. Mungu.
Akuingizia ya Wasafi.
Hivi nyinyi watu Wasafi mna nini lakini? Mnalingia brand yenu. Au ulijua mimi mamangu mdogo hatukukataa kwa sababu ya hizo brand zenu? Eh? Niambie basi. Ulimwambia na nini mamangu? Eh? Niambie basi. Kakaangu nimefanya makosa. Eh? Niambie, nilitaka nithibitishe, nilikuwa nahisi ni kweli. Hebu angalia mama kuonesha hapo.
Mzee. Bro. Nilikuwa natoka na mamake mdogo.
Yaani challenge imekuwa kesi.
Nilikuwa natoka na mamake mdogo.
Hawezi kukataa. Simu si hii hapa inaonyesha, au nikuonyeshe namba ya mamangu mdogo. Simu hii hapa kakaangu inaonyesha. Kama mimi ni Mungu niamini. Simu hii hapa angalia. Ndio maana roho yangu ilikuwa inasita kutoka na mtu kama wewe. Mimi sikuja kwako kwa ajili ya hiyo brand yako. Nilikuwa tunasikia maneno kwamba nyinyi watu Wasafi ni wachafu. Mnajiita Wasafi ni wachafu, mnatumia watu vibaya, mnatumia brand yenu vibaya. Anyway, baki na brand yako.